Hilo ni ombi lako, lakini hapa kwangu mimi labda mimi si mke wa mzee Majid.
Ehe. Eh.
Kwa taarifa yako wewe Mbotela, mwanzo na huo mdomo wako nitahakikisha wapiga deki na ulimi na hivyo vikundi vyenu mwenye kuvifanya mmoja baada mwingine, mtajua hamjui, mtajua kwa nini kuku akojoi wewe.
Mhm. Mhm. Eh. Alafu ehe. Eh. Alafu na mimi nakwambia, na hivyo vitisho vitisho vyako nitafanya kila kitu mzee Majid atolewe, asiwe mzee wa mtaa.
Jiangalie mwanzo hivi viguu vyako hivi, kama sikuving'onga kupiga navyo wewe sijui.
Wapi? Mwangalie.
We mzee mnafiki tu wewe, una lolote.
Wewe blalo kimbilio wewe.
Tulia mzee, tukwambie.
Wewe wasema maneno hayo wewe. Mimi nitolewe hapa uwe kwa mzungu, mtakomunicate naye, mtagomba nyinyi, mtakomunicate naye namna gani?
Hauna maana yoyote.
Sasa wewe kwanza kijana unaniudhi sana.
Nani?
Wewe katika mtaa huu uko kinyume na sheria.
Aninyima ID huyu, aninyima ID mimi.
Unanisikia? Na sitakupa wewe barua wewe ndio uchukue kitambulisho kwa sababu wewe hujulikani, wewe ni Myemen.
Ana idea kuje.
Amona, amona.
Huyu umekuwa naye lakini wewe ni Myemen wewe.
Amona.
Unakataa kitu gani? Mimi majina ambayo ni ya watu wa hapa katika hii country na wajua wote. Unasikia? Kuna Kase na Timiko. Kuna Jafet Kazungu. Hayo ndio majina ya nchi hii. Kuna Dalu wa Yusufu. Unasikia? Kuna Katana Mramba Mulewa. Unaelewa? Hana Charoa Kaingu. Hapa. Wewe waitwa nani wewe?
Mimi naitwa JJ, jina langu nilopewa na wazazi wangu naitwa Jamil Jamal.
Na alikupatia kamanda?
Regea kwenu. Wasikia?
Alonipa JJ Kamanda.
Ndio nakwambia regea kwenu, hatuna Jamili Jamali hapa. Hatuna. Mimi nakwenda kukuzibaziba kukabakaba tu wewe.
Mwanangu asikia ubaguzi huo. Asikia ubaguzi.
Sasa mimi nakwambia wewe, ngoja ngoja kamanda, mwacha jipeleke huku na kwa taarifa yake huyu mzee wa mtaa tumtaki tena, na iwatoka na mshahara ambao wapewa na uchukue kabisa.
Yani kundi.
Wewe ni wa wapi? Ama unataka nijaze watu?
Ngoja mzee, usilete ubaka hapa.
Nikuitie umma mimi ndo wa wapi?
Mimi Mijikenda.
Wa wapi?
Remix.
Sasa hili ni jivu la ngozi ya kinyegere. Tayari ilikuwa hapa, nishaichoma tayari ile.
Mimi mtu wa kusahau sahau, tega masikio hapa.
Kazi rahisi. Hawaendi mahali, hawaendi bana, ona hawafiki popote. Seif bin Kajembe alikuwa hapa juzi, kamfanyia mambo yake.
Yeye pia yuaje hapa?
Yaishe hivyo.
Havitagongana hivi. Mimi na wasiwasi.
Mimi sifanyi mazingaombwe.
Sasa umwache afanye kazi yake.
Mimi nagangua.
Wasiwasi bibie.
Sasa sikiza. Hili jivu la ngozi ya kinyegere. Kamata namna hii.
Haina shida.
Haina shida, kamata.
Shika.
Hebu ni nani mpaka mtu ufikirie. Sasa wapewa tu wewe ushike tu.
Kamata. Ikimwagika usimwagi hata kidogo, hivyo ilivyo. Sasa nenda kwa huo mkutano.
Hivi hivi. Sitaonekana hii.
Kwa mbali pale upepo unaelekea kwenye mkutano, puliza.
Sona ba.
Na mama. Kina mama. Poleni, poleni. Haya, ni kama nilivyoambia, mambo ni haya. Sawa sawa.
Mbona kina baba mtusahau kina baba nyanya?
Kina baba huo. Sasa yale ambayo yalizungumzwa ni ukweli. Tumechoka na mzee wa mtaa huyu mnafiki. Mzee mwenye sura mbovu kama gunia la maharagwe. Jambo la kwanza nyumba yake hana choo. Hana chochote. Huyu bwana tumpigeni makofi kwanza. Seif na mzungu wake. Tumesema lazima tuongoze hapa.
Wewe Birukia, wewe Birukia.
Mimi nimetumwa radhi.
Wewe Birukia.